Ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwezi Februari, tarehe ikiwa ni 2 mwaka 2026. Popote ulipo mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwenye Hoja ya West TV Jumatatu hii. Mimi naitwa Nick Nabangi, meza ya uelekezi yupo Hiram Gaisi, na leo tunaye Bwana John Musebe ambaye ni mmoja kati ya vijana chipukizi ambao ni wanaharakati pia na watetezi wakubwa wa vijana pia. Nadhani 2027 anajipanga kwa ajili ya kuwania West Sang'alo pale. Hivyo John Musebe, karibu sana.
Asante sana Bwana Nick.
Mwaka wako umekuanziaje? Tuko mwezi Februari sasa.
Mwaka iko mbaya. Na najua Mwenyezi Mungu akikupatia uhai lazima ufanye yenye wananchi wanataka.
Ndio.
Ndiposa nasema nafurahia kunipatia hii nafasi. Kwanza kabisa lazima ni familia yangu mahali walipo, mahali wananitazama na marafiki zangu wote wenye wananisaidia na wenye tunakaa nao kwa meza kila wakati.
Ndio. Hadi sasa West Sang'alo ikoje?
West Sang'alo sio mbaya, ndio nimekuambia Mwenyezi Mungu akipanga mwanadamu hawezi zuia.
Ndio.
Na mimi hasa nasema Mwenyezi Mungu atatupatia uhai. Tunajua 2027 tunaweza sema tutafika, na Mwenyezi Mungu akikataa hatuwezi fika.
Tunaishi na tumaini tu.
Tunaishi na tumaini.
Ndio. Hadi sasa unaonaje hali ya wadi ile? Tuanze na wadi yako ya West Sang'alo alafu tuje kwa kaunti. Tuanze na wadi. Miradi ya maendeleo, barabara, maji, elimu inaendeleaje?
Mimi siwezi pinga mwenye yako. Na huwa nasema nikienda hata kwa matanga, naenda sherehe, huwa naambia wapiga kura, hii kitu Mwenyezi Mungu ndio wanaweka kiongozi, sio mwanadamu. Lazima Mwenyezi Mungu akupitie ndio uamue kiongozi ni nani. Na upande wa miradi mimi siwezi sema hajafanya, kwa maana barabara tunapitia yeye ndiye amefanya.
Fine.
Hata mwaka wa 2013 tulikuwa na Mheshimiwa Mohamed na alikuwa anafanya projects, anafanya barabara, anafanya maji. Lakini kwa sahi mimi kitu yenye nataka kuambia wakaaji wa West Sang'alo, wachague kiongozi mwenye wamemchua, mwenye wamekaa na yeye, mwenye wanajua huyu kiongozi amesaliwa wapi, anajua kukaa na watu ama hajui kukaa na watu. Yule kiongozi hata akienda kukaa na wenzake, wakimaliza mkutano anakaa na kwa meza nyingine na wenzao. Kuna viongozi wengine wakimaliza mkutano yeye anaenda kwa sababu ako na pesa, kwa sababu ako na mali. Na viongozi wengine kwa sababu wamepita kiti wako waheshimiwa, lakini hawana pesa kuliko viongozi wengine.
Ni nini kitafanywa tofauti iwapo kwa mfano wewe uchaguliwe mwaka kesho kuwa mwakilishi wadi? Nini kitafanywa tofauti hasa katika miradi ya maendeleo, tukiangazia miradi ambayo hasa mwakilishi wadi husukuma, kwamba mwakilishi wadi mojawapo ya majukumu tu ndiyo anawakilisha wananchi wake katika bunge la kaunti, anatunga sera na pia kuwajibisha uongozi wa kaunti. John Musebe achaguliwe mwaka 2027 atafanya mambo gani kitofauti?
Mimi kwa nini nataka kuambia kitu moja, kando na maendeleo ya mheshimiwa member County Assembly, tuko na mashirika mingi.
Of County Assembly.
Mimi mwaka wa 2011 hata mimi sikujua nitasimama kura, lakini nilikuwa nakalisha vijana pamoja. Nilikuwa na shirika inaitwa USAID. Hiyo shirika ya USAID ilikuwa Windrock, ilikuwa inasaidia vijana.
Siku hizi wameondoka bwana, tangu Trump aingie.
Waliondoka ile wakati marehemu hayati Kibaki, wakati alikuwa hii shirika ilikuwa, wakasema walipe ushuru mara mbili. Hii shirika ikasema hatuwezi lipa ushuru mara mbili, waje turudi mahali tulitoka. Na hawa vijana, hii shirika ilikuwa inawasaidia. Tulikuwa tunatengeneza kitu kama merry go round, inawapatia kitu inaitwa grant, pesa yenye hawezi rudisha, unatumia kwa mradi yenye unataka, kama kufuga kuku, kupika matofali na ukulima.
Sasa wale waliondoka, nani atatusaidia tena?
Wale waliondoka wakienda, sasa serikali yenye ilikuwa haikuwa na mwelekeo. Iliona hii shirika Inataka ipunguze. Tulikuwa sisi vijana na wazee. Ile wakati marehemu Raila Amolo Odinga, wakati alikuwa, wakaenda kwa meza nusu mkate, wakaona hawa vijana wanaenda kupindua serikali, ndiposa hiyo shirika ikaenda na sisi tukapaki hivi.
Unadhani sera za serikali saa zingine huwaondoa wale ambao ni wawekezaji na watu ambao mashirika ambayo yangewafaa?
Wacha nikwambie Bwana Niki, hawezi enda mahali hakuna amani. Na wewe uko na pesa yako, unasaidia wananchi, unatoa kwa mfuko yako, lakini serikali nayo inaona wewe ndiye adui wa serikali.
Wanachapa double taxation.
Double taxation. Hawezi kaa kwa hii nchi yetu ya Kenya.
Sasa unasema huenda ukichaguliwa kwamba utashirikiana na mashirika mengine kuhakikisha kwamba unawashikanisha vijana, kina mama na hata wazee. Mashirika yatatokea wapi iwapo yanaondolewa na serikali?
Hii mashirika ni sisi wenyewe. Kama mimi nitakuwa nimechaguliwa, nitatunga sheria yenye inaweka pamoja hii mashirika. Unaona kama County Assembly, Bwana Niki, nikikwambia hawa ni waheshimiwa wetu wenye tulipika, wenye walipita kura.
Ndio.
Na sisi tulianguka, na tunakubali kama umeanguka unakubali. Yule mwenye ameenda ni Mwenyezi Mungu amemuweka kwa hiyo nafasi. Mimi nitatunga sheria yangu nikienda County Assembly. Hii mashirika ikuje saidia watu. Inasaidia namna gani? Tuko na walemavu, sio watu wenye hawajiwezi, na kule wenye kuna wale wenye wanajiweza. Lakini ukiangalia County Assembly yetu hakuna
MCA.
MCA ambaye anasema kuna walemavu mahali tunaweza wasaidia. Wananipata vizuri? Ukiona mheshimiwa Timu Saisi amekuja gavana Bungoma County, ametoka Nairobi. Na yeye hatuwezi sema ni mlemavu. Ni ile tu maumbile na hakusaliwa nayo. Nilikwambia ya Mwenyezi Mungu hawezi jua.
Kweli.
Unaweza sema saa hizi uko sawa, lakini kesho Mwenyezi Mungu anakuambia utakuwa hivi, utakuwa hivi. Ndio nakwambia hii county government ya Bungoma lazima tukue na watu wenye wako na akili, watu wenye wako na maono tofauti na ile mali yenye iko Bungoma County.
Na sasa ndio nauliza kwamba utafanya nini hiki cha mno ambacho hawajafanya ili wajumuishe vijana, kina mama na wazee katika miradi ambayo unalenga kwamba itaboresha maisha yao kiuchumi. Utafanya nini tofauti?
Tofauti, wacha nikuambie kitu moja Bwana Niki. Tuko na potapota sekta. Hao waheshimiwa wamejaribu kuwafungulia masako wakuwe wanaweka hapo pesa saving. Lakini hawana, wachaelimishwa. Lazima waelimishe kwanza ndio wapatie pesa. Mimi nikikwambia wodi yenye mimi natoka West Ngalo wote tuko na serikali mingi sana. Bungoma National Polytechnic iko na eka karibu 600. Tuko na mawe inaitwa Mwibale.
Sangara.
Wacha hiyo ni Mwibale. Hapo mahali iko na maji mingi. Tuko na Sangalo iko na maji mingi. Lakini kama hauna maono ya wakaaji, hauna maono ya wapiga kura, hauna maono ya vijana na wamama na wale walemavu na wale chipukizi, hawezi fanya kitu kama hiyo. Wewe uko tu na akili, maybe uko tu na akili wewe kuweka pesa kwa mfuko yako. Hauna haja ya mtu mwingine aweke pesa kwa mfuko yake.
Sasa kwa mfano bodaboda sekta unasema hawajaelimishwa, wataelimishwa na nani kuhusu kufanya miradi kama gani?
Yule kiongozi mwenye ako anafaa kukaa nao pamoja, awaulize mnataka kufanya nini. Na mimi huwa naambia marafiki zangu, kama wewe ni kiongozi, sikia yenye wananchi wanasema na ufanye. Usifanye yenye wewe unafikiria ni ya maana. Waulize. Nikikupatia mfano ya Mheshimiwa Machimbo Kabuchai. Mheshimiwa Machimbo anasikia ya wananchi. Wananchi wanataka nini na anawafanyia. Yeye afanye vile anafikiria kwa mawazo yake. Kwa sababu ukienda kwa ile maeneo kuna wale wenye wasomi, kuna wale sio wasomi. Na ukiangalia maeneo mingi, ukiangalia kule kuna wale wenye wamesoma kadri wachafika kiwango fulani, lakini kuna wale wamesoma zaidi. Lakini waheshimiwa wetu Wanafikiria yenye wanafikiria ndio mwananchi anafikiria, sio hivyo.
Mm.
Ndio maana speaker wa county wa National Assembly ndiye alisema 56%
Mm. Na wabunge wataenda nyumbani.
wabunge wataenda nyumbani.
Mm.
Alimaanisha nini?
Mm.
Alimaanisha kwa sababu hao wabunge hawasikii yenye wananchi wanataka.
Wanataka.
Hao wanafikiria yenye wanafikiria mwananchi anafikiria.
Mm. Mwananchi wa sasa anataka nini? Mwananchi hasa kama kwa mfano Bungoma anataka nini?
Mwananchi kama Bungoma anataka mwanafunzi aende shuleni, mtoto wake.
Mm. Mhm.
Unanipata vizuri?
Mhm.
Anafikiria mafuta, kwa maana akitoka kwa nyumba akienda hapa, akikuja town apepwe na shilingi 100, lakini ushuru iko juu,
Mm. Mm. Hivyo transport inapanda.
transport inapanda. Unanipata vizuri?
Mm.
Stima, kuna sehemu zingine hakuna stima. Hata kuna sehemu zingine watu hawajui mheshimiwa wao ni nani. Wakati alipigiwa kura mwaka wa 2022 wachai muona.
Mm.
Ama wakimuona wanamuona kwa matanga. Ama wakimuona wanamuona kwa television.
Mm.
Wakimuona wanamuona kwa harambee. Hiyo ndio wamekosea, ndio spika akasema 56% wataenda nyumbani.
Mm.
Na wale hata wenye marafiki zao kama wenye wako kwa Ford Kenya. Unanipata vizuri?
Mm.
Na nikikwambia mfano tu yenye imekuwa kabisa, rafiki yangu Eric.
Mm.
Eric ameanguka mara mbili, mimi nilianguka mara moja.
Mm.
Iko sababu. Mwananchi akikukataa atakuwa amekukataa. Na nikiwacha nikwambie, wamama ndio wao wanapiga kura.
Mm. Mhm.
Mama zetu ndio wao wanapiga kura. Na mama zetu wakikataa hatukutaki, watakwambia hatukutaki.
Vijana ni kelele tu nasikia, hata hawana kura yenyewe.
Mimi ni kijana,
Mm.
naweza watetea na nikose kuwatetea.
Mm.
Sisi tunaweza piga kelele na hatuna kura.
Hata hamna kura. Mm.
Tunasaidiana, tunaweza piga kelele waseme Musebe ndiye ako kwa ako kwa ground.
Ground. Kumbe kina mama wanaona tofauti.
Wamama wanaona tofauti.
Mm.
Mama zetu walitusaa wakatulea.
Mm.
Na unajua nikiwacha nikwambie kitu moja, hawa mama zetu walitusaa wakatulea, na saa hizi sisi tunakaa na hawa mama. Lazima tuwaheshimu.
Mm.
Kama Sang'alo nikikwambia miradi yenye iko Sang'alo,
Mm.
maji, upande wa maji. Mimi naambia mheshimiwa rafiki yangu, siwezi mpinga, wakati ikifika tutafanya siasa.
Mm.
Maji hakuna.
Kwa nini kusiwe na maji na mna mito? Mnasema kuna mawe ambayo mnaweza maji kutoka pale.
Mawe iko na mawe hizo ziko na maji.
Mm.
Lakini kama hauna mafikirio kukaa na wananchi, hao wananchi wanataka nini? Wanapendekeza nini?
Wanaweza pendekeza, lakini inahitaji pesa nyingi.
Hiyo pesa mingi unakaa na CEO governor kama Lusaka.
Mm.
Mimi nikikwambia saa hizi maneno imekuwa senator.
Mm.
Kama 2019
Mlitumia pesa nyingi kuwasha mti wa Krismasi nyinyi.
muti milioni 3 3.6.
3.6
Na wale wa mama zetu wanaumia, sisi vijana tunaumia.
maji
Muti
kuwasha Christmas tree.
Christmas tree 3.6.
Mhm.
Unanipata vizuri Nick?
Mm.
3.6 wewe unaweka kwa mfuko, unafurahia na familia yako.
Mm.
Familia yako maybe mko watu watatu kwa nyumba, lakini milioni 1 inaumia.
Mm.
Unafikiria utafaulu maisha? Hata Mungu yeye mwenyewe hawezi.
Kilio cha wanyonge unasema kitakuandama.
Kinyonge cha wenyewe kitakuandama.
Mm. Mm.
Mimi hiyo 2019 sisi tulikuwa tu kwa ground tuna campaign.
Mm.
Hiyo tulikuwa na wakati ilikuwa Azimio.
Mm.
Pesa wanaweka huku, pesa wanaweka huku. ODM Bungoma iko kwa ground.
Mm.
ODM kwa ground. Lakini Mwenyezi Mungu naye anajua. Wakati unanyanyasa yatima, Mwenyezi Mungu naye anakupika kiboko. Sisi wote tulienda nyumbani. Hakuna mwenye alienda.
Mm.
Kuanzia kwa MCA mpaka kwa president ambaye marehemu Raila Amolo Odinga akaenda.
Wote. Wote nyumbani. Mm.
Lakini hapo mahali tunajua hao vijana walitufanyia tu mchezo ya karata wakapita kura.
Mm. Wewe ulikuwa mwanaazimio 2022 kwa ODM.
Yes. Kwa ODM.
Na Inasemekana kwamba mlikuwa na azma tofauti. Je, mambo ambayo yameendelea hadi sasa, ukiona utawala wa sasa kuanzia kwa mwakilishi wadi, gavana hadi utawala kitaifa, mnadhani mngefanya nini tofauti ili kilio cha mwananchi kinachosikika kwa sasa kipungue kidogo?
Bwana Niki, au kusikia marehemu Baba Raila Amolo Odinga, Tinga, Agwambo, Raila Nyundo akisema akipita kura mwananchi wa kawaida atapata shilingi 6,000
Ndio hao vijana wamepewa 22,000, sijui wanafanyia nini. Rais Ruto pia amewapa vijana 22,000.
ya Nyota. Wacha nikwambie kitu moja Niki, hatuwezi kataa hiyo pesa. Pesa kama imekuja kwa mfuko nachukua.
Ni ya biashara ama ni ya mfuko?
Hiyo ni biashara ama ni ya mfuko? Mimi nakwambia kitu moja, wakati tulikuwa na shirika 20 mwaka wa 2020, mwaka 2011 tulikuwa na hiyo shirika ya USAID.
Sijaona biashara yoyote.
Tulikuwa na pesa kama yote kwa vijana kufanya miradi. Na wengineo tulikuwanga monitoring and evaluation.
Na ilikuwa, nadhani ilikuwa zaidi ya hiyo 22,000.
Mnafanya nini? 22 ilikuwa 50,000, 90,000. Unanipata vizuri?
Hata vijana wa sasa naambiwa wanapewa 22 za kwanza alafu 22 zingine.
22 za kwanza. Sasa hii pesa hatuwezi kataa, lakini ushuru iko aje? Economy
Inaruhusu biashara.
inaruhusu biashara ama hairuhusu biashara? Wewe unaweza pata 22,000, lakini wewe ni mmoja, watu 100 wako wanaumia, watu 1,000 wanaumia.
Lakini vijana kadhaa wanapewa hizi 22,000.
Sio shida. Vijana wanapiga kura wengi kweli.
Ni kama walitaka kutuliza joto, walikuwa wanahisi kwamba vijana ndio wameachwa nje.
Hiyo ni Gen Z.
Gen Z si hawanufaiki na huu mradi wa Nyota.
Hiyo ni Gen Z. Wanafainika, lakini hiyo ni Gen Z. Ndio nakwambia pesa inasaidia, inasaidia kwa kiwango gani? Utafanyia nini? Kama huna mpangilio hiyo pesa, utaenda ufurahishe na mpenzi wako, ufurahishe na rafiki yako, unanua simu na nguo.
Nasikia wananunua simu na nguo.
Unanipata vizuri? Hiyo pesa kuna kitu yenye huwa tunasema nikikupatia pesa nachunguza hiyo pesa unafanya nini? Mzungu anasema monitoring and evaluation.
Lakini watafuatwa kabla ya kupewa awamu ya pili, nasikia watapigwa msasa kuona wamefanyia nini.
Kuna kitu ilikuwa imekuja huko nyuma yenye Mheshimiwa Oparanya yako Hustler Fund iko wapi?
Hustler Fund ilikwama. Nadhani Nyota pia itakwama kama Hustler Fund.
Sasa ndio nakuuliza, nimekuuliza swali, hiyo Hustler Fund iko wapi?
Ama basi ni mbinu ya siasa tu.
Wacha nikuulize kitu moja. Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya, akitimizwa yale alisema ajenda zake, mama mboga, potapota,
Boda boda, beba beba,
pepa pepa, wasee, wakanga, unaona wote, haitakuwa na shida.
wote.
Unajua kijana ya baba Raila Amolo Odinga Nyundo Junior alisema kitu moja, yeye angepewa kazi kuliko mama apewe kazi.
Sijasikia hayo.
Hujasikia? Nikutolee. Nikutolee nikuweke.
Sijasikia.
Nikutolee iko kwa simu nikuweke.
Alisema lini?
Nikutolee kwa simu. Kila watazamaji wasikie.
Nitafuatilia nione kweli kama sasa unasema vijana hawajapewa nafasi, si wamepewa hela waendeshe biashara?
Vijana hawajapewa nafasi. Wanajua pesa, sisi kimila yetu huwa tunasema niki afadhali okuwa kumulobo okuwengeni.
Kuliko sasa ndio hii ndoano ni pesa za kuanzisha biashara.
Unajua unaweza pewa pesa na una ile akili.
Wamefunzwa, waliambiwa kuna mafunzo alafu ndio wapewe pesa.
Nikuulize, wanafunzi wote ndio wanapita mtihani ukiwa class,
Wanafunzwa vizuri lakini wengine ufeli bila shaka.
na wale wenye wamefail, nikwambie kitu moja, Joho Oscar Sudi
Si wako katika nafasi nzuri tu katika jamii.
wako nafasi nzuri, lakini ukiwafuatilia walisoma kiwango gani?
Wenyewe walishasema masomo haijalishi, nalingana na bidii ya mmoja.
Masomo hayajalishi. Na sasa umejijibu.
Masomo haijali, swali yenye umeniuli uko na jibu.
Kwamba baadhi ya vijana ndio wamefunzwa lakini hawajitumi katika biashara.
Hawajitumi. Yes.
Hivyo mradi
Wale wa nyuma wenye hata wachapata hiyo pesa
wanawashinda hao.
wanawashinda.
Sasa basi, hatima ya mradi wa Nyota wa kuwapa vijana pesa ni gani? Tutafikia wapi? Ama ni pesa ya kampeni wa vijana watakula kama pesa ya kampeni?
Na sasa waje nikuambie Bwana Niki, hiyo pesa wanapewa ya Nyota, hata nikikuuliza wanafanyia nini? Waliambiwa wafanye biashara, wameelimishwa wafanye biashara, so wamepewa pesa.
Biashara. Yeah. Ndio.
Umefuatiliwa kweli?
Watafuatilia awamu ya pili.
Na nani? Na nani Niki?
Wizara ya
Wizara. Na hasola haikuwa na wizara. Na president ndiye alileta.
unasema kama hasla ililiwa sembuse Nyota.
Nyota. Unajua kuna vitu vingi.
Hivyo vijana watasaidiwaje basi? Wamepewa ndoano ndio hii wanachezea.
Yeah. Alafu
Hivyo tusaidieje vijana basi? Kura hawana, biashara ndio hii pesa wanapewa, biashara hawatofanya.
Niki, wacha nikwambie, mimi ni kijana. Nilianguka kura. Siwezi kataa, lakini niliangukia kidogo. Hata ukiwa namba 2 umeanguka. Ili serikali yenye iko. Mimi niliambia siku moja, niliambia hao waheshimiwa wenye wanatoka Bungoma County. Wakaona mimi waliona kama mimi mwili ni ndogo, siwezi kuwasaidia. Lakini wangekuwa na maono na mawazo, hao watu walikuwa kwa Azimio. Tunawafanya aje? Wakakataa, wakakataa.
Mlitaka kuwekwa wapi?
Kwa serikali.
Nafasi za kazi serikalini ni chache.
Na hiyo achana nafasi ya kazi.
Yeah.
Kuna biashara, kuna kazi.
Ndio.
Sisi tuko na wale wenye walitupigia kura na wako na imani na sisi. Tunafaa tuwasaidie, tuchawasaidia. Wanafikiria kama wewe unafikiria, kama wewe ulikuwa personal assistant wangu, wanafikiria aje?
Nimeachwa hivyo sasa.
Umeachwa hivyo. Unajua ni kujai simama kura. Simama kura uanguke ndio ujue uzuri na ubaya.
Ni uchungu. Uanguke utaona na ubaya.
Unaona kama hii kaunti ya Bungoma hii. Mimi nataka niwaambie tu kitu moja. Mheshimiwa Gavana saa hii Lusaka. Walisema maziwa ya jioni hauwezi andika tikiti.
Tikiti.
Maziwa ya asubuhi ndio unaandika.
Andika.
Na akakosea rafiki yake ambapo ni Wangamati. Unanipata vizuri? Hapo kumeumana.
Sasa kwa sababu tunazungumza kuhusu mambo ambayo na stahili yaguse mwananchi moja kwa moja.
Na mimi kwanza wacha niki nikwambie, mimi nazungumza mambo ya West Sang'alo wote. Kama Bungoma National Polytechnic iko. Na mimi nataka nishukuru Daktari Murunga ambayo ako hapa Bungoma National Polytechnic. Ukienda hapo kutoka mwaka wa 2013 iko tofauti mingi sana. Ukienda Machengo, ukienda wanafunzi vile wamekaa, kuna tofauti mingi sana. Mimi nataka niambie serikali. Serikali ya ukatuzi, serikali ya national, warete hapo rasilimali. Kwa maana Bungoma National Polytechnic iko na rasilimali mingi sana.
Kitu gani?
Lakini kwa sababu ya ufisadi na ubinafsi, wakiona mtu mwenye analeta maendeleo hawamtaki. Na unajua niki, wacha nikwambie, mahali maendeleo iko unaweza pata kitu utumie. Kwa maana unafanya maendeleo.
Sasa taasisi ya elimu kama Bungoma National Polytechnic iliyo Sang'alo, mnataka kuifanyia nini ili watumikie watu wa Sang'alo wafaidi? Ni kilimo, ni biashara, ni tenda, nini mnastahili mfanyiwe?
Niki, wacha nikwambie, Sang'alo hata hawezi uliza hizo maswali. Shamba ni kubwa.
Wafanyie nini shamba?
Ukulima.
Wawape wananchi shamba la shule?
Hawezi patia wananchi shamba ya shule. Lakini kama shamba imelala, inakuja karibu.
Mnakodesha?
Hata tuseme hatukoteshi. Kuna wale huko nyuma kuanzia mwaka wa 2017 wenye walikuwa uongozini walikuwa wanataka kulima hapo. Walikuwa wanataka kuuzia serikali. Unaona? Na hiyo hairuhusiwi. Kama jirani wa Sang'alo anaumia, mama mboga anaumia, pota pota anaumia, si apewe kuliko yule mwenye ako kwa serikali ako na pesa, ako kwa mshahara anapata milioni 1, tena unakuja hapa Sang'alo kunyang'anya watu shamba.
Apewe. Apewe. Lakini hata kama ni sako kama ya wanabodaboda wakipewa nafasi hapo, Kutaweza kuwa na mzozo uibuke.
Elimisho, tunawaelimisha kwanza.
Kwamba hii si shamba lenu.
Kiongozi bora unaelimisha watu wako kitu yenye wanaenda kufanya, watapata nini hapo ndani.
Ili wasianze kuzua vurugu tena eti shamba ni letu.
Yeah. True. Shamba ni letu. Unanipata vizuri? Sio Sang'alo pekee. Unajua kama Nzoia Factory iko kama Sang'alo.
Shamba kubwa.
Shamba kubwa, na hiyo ilikuwa location. East Bukusu location. Kama Wachakawanya, West Sang'alo Ward, East Sang'alo Ward, Bukembe West, Bukembe East. Lakini kwa sababu kuna wale wenye wanajipenda, wanataka pesa ikuwe kwa mifuko zao, hawezi ona umuhimu wa Nzoia Sugar Company. Ndio naona Muhindi amekuja hapa anaitwa Rai.
Wakulima bado wanaandamana,
Wakulima wanaandamana, hata leo wameandamana, wafanyikazi wanaandamana.
wafanyikazi wa huko.
Unapata mfanyikazi mwenye alikuwa anapata shilingi 100,000 anapata 10,000, anapata 20,000, na tuko na viongozi wamekaa hapo. Alafu sisi tupombelezane ati kama sasa wewe auendane na huyo kiongozi hata kusaidia. Wacha niseme yenye iko kwa roho yangu, ukatae kunisaidia. Nikule kunde yangu, wewe ukule nyama, ukule kuku, lakini siku moja sisi wote utakosa kuenda kwa Mwenyezi Mungu mbinguni, na mimi ndio nitaenda. Kwa yale yenye umefanyia wananchi. Nilikwambia uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa mna fursa ya kubadilisha basi uongozi. Tuzungumze kuhusu mambo ambayo wananchi wanastahili waangalie, kwa maanake 2027 ni mwaka ujao. Mtaangalia nini ili kubaini kwamba huyu atakuwa kiongozi bora kuliko hawa ambao tumelia siku zote?
Niki, wacha nikwambie kitu moja. Tunaweza kuwa tunakaa kwa kijiji na wewe. Tunakunywa pusa, tunakunywa chang'aa, tunakula.
Kwa nini munywe chang'aa na kuna maji bwana? Hamjui kuna maji, kwa nini mnakunywa chang'aa na busa?
Na hiyo chang'aa imefunzwa watu wengi sana Niki.
Hamtumii maji. Lakini ni pombe haramu.
Hiyo pusa hata kama ni haramu, hata wewe ilikufunza. Hawezi jua wakati ulizaliwa au kuwa unajua mzazi anafanya biashara gani.
Pombe haramu, rais ame crack down.
Na huyo rais anajua mahali alitoka.
Tufanye tofauti bwana, tufanye biashara ya kuku si chang'aa.
Hata kuku unaweza toka kwa buza na use kuku. Kuna mama mmoja, kuna klipi ilikuwa inatembea, akaambia wananchi wa Kenya, mnisaidie nisiuse pombe, mnisaidie nisiuse bangi.
Nadhani alikuwa anatafuta kazi tu, wenzake walisema hauzi, ni vile alikuwa anatafuta kazi.
Niki, wacha nikwambie, hakuwa anatafuta kazi huyo mama.
Kwanza hata hatujui anatokea wapi.
Mimi najua mahali anatoka, hakuwa anatafuta kazi.
Naambiwa yeye ni wa kutafuta tu, hata hauzi hivyo vitu anavyosema.
Na sasa kama maisha imekuwa ngumu utafanyaje?
Utasema kile ambacho kinawezekana.
Kinawezekana ndio wakusaidie.
Hivi nauliza viongozi waangaliwe wale viongozi wa aina gani basi? 2027 ni mwaka ujao.
2027 mimi naambia kwanza wakaaji wa West Sang'alo. Unajua hata mimi nikipita kura na sina roho ya kusaidia, sitakusaidia.
Kweli.
Unanipata niki? Waangalie yule kiongozi ametoka wapi, amefika wapi. Hata kama hata ana haja ya uongozi, huwa anakaache na watu kwa kijiji. Unanipata vizuri? Yule kiongozi mwenye ako na fikiria, huyu akikula, huyu amelala, atamsaidiaje? Kiongozi yule mwenye anaona mbele. Na mimi naambia wakaaji wa West Sang'alo wachague kiongozi. Kiongozi mwenye atawasaidia, sio kiongozi. Unajua ile wakati wa nyuma marehemu kijana wa Malwa, ile wakati watu walikuwa wanamfuata na wanampatia pesa, wanampatia kila kitu, lakini hizi siasa ilipatilika.
Siku hizi ni kiongozi anawapa wananchi.
Kiongozi anapatia wananchi na wewe ni masikini.
Ukija sisi tukuchangie tutasema wewe ni maskini.
Huyu saizi hana pesa, atasimamaje kura? Lakini mtu sasa kama ako na pesa, unajua sasa nikitoa hata kama ni milioni 5 ama milioni 2, hii pesa nitarudisha aje? Na hii pesa milioni 2 ama milioni 50 ama milioni 100 nimetoa wapi? Si lazima nitalipa.
Kweli.
Na sitafanyia wananchi yenye walikuwa wanafikiria ni yenye nilikuwa nasema nitawafanyia.
Hivi wananchi wafuate uongozi wasifuate pesa.
Viongozi, kama unataka nikusaidie, ama yule kiongozi anataka asaidie wananchi, na wale wananchi pia waangalie waone ni nini yenye tutasaidiwa, wasifuate pesa. Pesa, Mswahili unajua huwa anasema pesa ni nini?
Ni sabuni ya roho.
Sabuni ya roho. Pesa ni maua.
Na unasema wanazitoa mahali, watazirudisha watakapochaguliwa.
Nikuulize, hiyo pesa unaweza kosa, umetoa wapi?
Na utarudisha.
Uko na mfadhili amekupatia pesa, utamrudishia. Mimi nakumbuka, unajua hapa ni siasa. Siasa ikifika tutafanya siasa. Hata Mheshimiwa Wangamati tulikuwa na watu wake wakatoka Nairobi wakakuja hapa Bungoma, walikuwa wanafanya makandarasi mingi sana. So lazima urudishe mkono.
Kweli.
Yeah. Alafu sasa wakati wao wanarudisha mkono, wananchi wanaumia. Na watu wanaweka pesa kwa mfuko, watafanya nini?
Ndio. Zungumza basi na mkazi wa West Sang'alo ambaye anakupiga wewe darubini na anapiga viongozi wengine pia darubini na hata wakazi wa Bungoma kwa jumla. Tuhitimishe kwa hili kwamba mkazi wa wadi yako, mkazi wa eneo bunge la Kanduyi na maeneo bunge mengine Bungoma na mkazi wa Bungoma apige darubini kwa viongozi kivipi ili kubaini kiongozi bora 2027?
Nilikwambia kitambo bwana. Hiyo darubini imefanyika, kila mwananchi anajua. Mimi nimekwambia kitu moja, umepigiwa kura kama mwaka 2022. Maeneo zingine watu hawakujui.
Utembei.
Utembei. Unapita kwa matanga, unaenda kwa mradi, unaenda kwa harambee. Lakini wewe binafsi hauwezi jitolea utembee kwa wananchi. Mimi nilikwambia mfano Majimbo. Kwa nini Majimbo watu wanampenda?
Anaishi ground.
Anaishi ground.
Basari, matanga.
Pasari na wananchi, anaenda vile wananchi wanafikiria. Sio anaenda vile yeye anafikiria. Huyo ndio kiongozi, ndio sisi wananchi. Yule mwananchi ananitazama afikirie, yule ndio kiongozi tunaweza pigia kura. Hata saa hizi mimi nikikwambia, hata Baba wa Roma maybe hata akilala anaweza shituka. Huyu mheshimiwa Majimbo za kuja asimame ugavana, lakini mimi kama mimi binafsi asisimame pato, wacha aendelee tu na ubunge wa Kabuchai.
Bado.
Watu wako imani na yeye. Mwaka 2032 Mungu akimweka mkono, Mungu akimbariki yale yenye amefanya, wananipata vizuri, na yale wananchi wanaona.
Asimame gavana. Sasa wewe unasema kiongozi mzuri ni yule ambaye anakaa na wananchi.
Anakaa na wananchi na anasikiza wananchi wanafikiria nini, anasikia wananchi wanataka nini.
Wengine wanasema hatuna muda bwana, tunaishi bunge, tembea bunge.
Sasa hiyo muda ya bunge, sisi ndio watosi. Unanipata vizuri? Sisi ndio watosi, ndio tulifanya waende bungeni. Sio hao ni watosi. Lakini saa hizi hao wanafikiria hao ndio watosi. Unaweza pigia, hata unapigia rafiki yako mwenye mlikuwa mnakaa na yeye kwa meza, hata mkienda campaign pesa imeisha, unampatia pesa. Lakini unaweza mpigia simu wiki tatu ashiki.
Ashiki.
Na sasa hata mimi najiuliza kama Musebe, kama mimi tulikuwa tunasaidiana ile kidogo yenye niko nayo ashiki, na yule wa kawaida atashika simu namna gani?
Kama wewe ndio ulimsaidia. Na ashiki.
Wakati wa kazi employment inakuja, watu wanaandika tu cousins, ndugu, mchomba. Hata ukienda hizi maofisi za CDF hizi ukitembea, unapata machomba wako hapo, makazi wako hapo.
Wameajiri jamaa zao tu.
Wameajiri chama. Wewe unakumbuka siku moja Mheshimiwa Didmus alisema Chwele Kabuchai. Akaambia Mheshimiwa Spika, akasema hao watu wako ndio wamekuangusha kura. Wameandika kwa maofisi watu wao.
Watu wao.
Mtoto wa mchomba, mtoto wa dada yako, mtoto wa ndugu yake. Aliambia spika kama amekaa ameangalia hapa. Sio ati spika hakuwa. Kwa nini? Ukiona saa hii spika, unajua sasa wacha nikwambie ni kitu moja. Wewe kama kiongozi, kama unatoka Nairobi unakuja kwa kijiji, uliza wananchi nini yenye wananiongelea,
Wanasemaje kunihusu?
wanasemaje kunihusu. Si ati ukikuja kwa kijiji kama vijana wako hapo, wamama wako hapo, wazee wako hapo, unachukua 100,000 na wapatie 200,000. Hiyo si suluhisho.
Hujasikia wanatakaje?
Uchasikia wanataka aje. Alafu akipata kama wakati walikuwa na kampeni, spika alikuwa anasema watakuja na marodi kusanya watu waende KDF.
Kuchukua vijana wa KDF.
Uliona wapi? Watu wanauza tu mabarua kwa hii masoko kwa korto 200,000, 300,000, 400,000. Bungoma County kuna oversight? Hakuna. Wanakula tu pesa na watu wanaumia.
Tuhitimishe basi kauli yako ya kuhitimisha jioni hii kwa mtazamaji na hata mpiga kura wako mwaka ujao. Mwambie jambo tunapohitimisha.
Niki mimi kwangu West Sang'alo, mimi kitu yenye naweza ambia wapiga kura, kitu ya kwanza ni heshima. Kando na heshima, kitu ya kwanza ni maombi. Mwenyezi Mungu atupatie uhai na tuombeane. Ya pili ni heshima. Hata kama sina, kesho nitakuwa naye. Niki ukiwa hivi, hata kama umevaa suti, unaweza kosa pesa kwa mfuko. Unajua watu wenye wanavaanga suti hawananga pesa.
Nasikia huwa ni ya kujitetea. Huwa nasikia ni ya kujitetea tu.
Hapana. Sio ya kujitetea. Ni ya kujitetea, lakini maybe hauna pesa, hauna tu.
Ili ndio.
Unaona? Lakini mimi naambia wakaaji wangu, ya kesho hawezi jua.
Mtapata.
Kuna yule alisema aliyekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Yule unaona sisi tukikaa hapa na wewe ni rafiki yangu. Tunapika, tunakunywa, tunakula. Lakini nikienda utasema tofauti na mimi vile nakaa. Na ujui pahadi yangu ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua, sio wewe Niki. Mimi wakaaji wa West Sang'alo na kitu nataka kukuambia. Tukue na umoja, tuombeane, tukue na heshima. Nikose ukose, kesho tunakula. Na wananijua nikikuwa nayo natoa. Unajua marehemu Wamalwa Kijana alikuwa anatoa yote. Hata kama walikuwa wanampatia, anakosa, anaenda kwa nyumba bure. Ndio mimi roho yangu.
Ndio. Na bado tuna miezi 15 na zaidi ambayo tutakuwa tunapiga gumzo kuhusu 2027. Hivyo usitie shaka mazungumzo kama haya tutaendelea kuwa nayo. Leo tumekuwa na Bwana John Musebe. Salia dakika kama 6 hivi tupate West TV jioni. Hivyo nimshukuru sana Bwana John Musebe kwa kuja, na ewe mtazamaji wa kufuatilia Hoja ya West TV jioni ya leo Jumatatu tarehe 2 Februari 2026. Hadi Jumatatu ijayo katika kipindi kingine cha Hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya Hiran Mugaisi mwelekezi wangu hapa, na kwa niaba ya mgeni wangu hapa Bwana John Musebe kutoka West Sang'alo, sema shukrani za dhati kwa kufuatilia. Jioni njema.